Mpenzi mtazamaji, kama ndio kwanza nafungua channel yako ya Tifu TV, tafadhali subscribe ili uwe wa mwanzo kupata video zetu mbalimbali za ndani na nje ya nchi. Share video hii bila ya kusahau kudondosha comment yako, kwani ni muhimu sana.
Karibu sana Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Mapinduzi. Karibu sana katika shughuli yetu ya ufunguzi wa kituo cha kisasa cha ukaguzi wa vyombo vya moto.
Tatu. Mheshimiwa Rais, kwa ruhusa yako naomba nisome Kwasilva, wilaya ya Magharibi A, imewekwa na Mheshimiwa Dr.
2, 3. Asante sana Mheshimiwa Rais. Karibu sasa katika hatua inayofuata.
African Union standards. As you're aware that there's African ARS standards which have been designed for Suspension test us. It's very, very the redo this. The rest of the world hasn't got it for the definite. And then all of it, the entire thing. So everything I'm saying is being transferred out to you. It's translated to that one, and in addition, it's gone to the server at the same time. So it's the quicker the better. Once this is done, there's no way of changing it. Yeah, so no one can go in afterwards and change it. That's it. Eventually, plus the manuals outcomes. Time he gets here, he has certificate issued. Provided here is by Zanzibarians for Zanzibar. Right? Not only that, we're looking at getting people from the mainland as well as Kenya, Uganda. Anybody that wants to do the African Union standard, we're the place to go. Yeah? This is the only place that we're able to do it.
Ujenzi wa kituo hiki cha upasishaji wa vyombo vya moto vya barabarani unalenga kuhakikisha watumiaji wa barabara wanakuwa salama muda wote wanapokuwa safarini. Hivyo tunapaswa kufanya ukaguzi wa mara kwa mara wa vyombo vyetu vya moto ili kuzuia ajali za barabarani na kuimarisha usalama wa barabarani kwa ujumla. Ukaguzi wa vyombo vya moto utakaofanywa katika kituo hiki utakuwa wa kitaalamu zaidi na huduma itapatikana kwa wakati bila usumbufu wowote. Naamini kuwa kuwepo kwa kituo hiki cha kisasa cha ukaguzi wa vyombo vya moto kutafungua ukurasa mpya katika jitihada zetu za kuimarisha usalama kwa watumiaji wa barabara. Ndugu wananchi na wageni waalikwa, serikali imekuwa ikichukua hatua za makusudi kwa lengo la kuhakikisha usafiri wa barabarani unakuwa salama muda wote ili kupunguza ajali. Miongoni mwa hatua hizo ni kama hii ya ujenzi wa kituo hiki cha kisasa cha ukaguzi wa vyombo vya moto hapa Dole. Hatua nyingine ni pamoja na kuimarisha ujenzi wa miundombinu ya barabara Unguja na Pemba kwa kuweka njia za watembea kwa miguu, alama za usalama barabarani, vituo vya daladala, taa za barabarani pamoja na kuweka sehemu maalumu kwa ajili ya maegesho ya magari. Katika hatua nyingine, serikali inaendelea kufanya marekebisho ya sheria ya usafiri barabarani pamoja na kanuni zake ili kuhakikisha tunakuwa na huduma bora za usafiri wa barabara ambazo ni salama kwa watumiaji wote wa barabara wakiwemo wazee na watu wenye mahitaji maalum. Ndugu wananchi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, serikali itaendelea kushirikiana na sekta binafsi katika kuimarisha huduma za usafiri hapa Zanzibar, ambapo mbali na ujenzi wa kituo hiki, serikali pia imepanga kuanzisha huduma za usafiri wa umma kwa kutumia mabasi ya kisasa katika mji wa Zanzibar kwa kushirikiana na sekta binafsi.
Mkandarasi wa kituo hiki ni kampuni ya Yamar Building Construction na msimamizi wa ujenzi ni wakala wa majengo Zanzibar ZBA. Mradi huu hadi kukamilika kwake umetumia zaidi ya Shilingi za Kitanzania bilioni 2.8 ambazo zimetolewa na mwekezaji. Mheshimiwa mgeni rasmi, hii ni tunaona kwamba umehamasisha sana wawekezaji waweze kuwekeza, hasa wawekezaji wa ndani waweze kuwekeza hapa Zanzibar ili kuinua uchumi na kutanua uwepo wa ajira kwa wananchi wetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, kituo hiki kina ukubwa wa mita za mraba 2940 na kina uwezo wa kuhudumia zaidi ya vyombo vya moto 350 kwa siku.
Wewe umekuja na idea moja ya branding na transformation ili tupate center of excellence. Lazima tupate jina linalokubalika duniani ili watu wetu wawe na imani ya kisiwa chetu. Leo nikisimama mimi kama Taufik hanifahamu mtu, lakini leo hapa kasimama Taufik, nyuma yuko Maha, yuko DKT, yuko Oplas. Duniani nikienda mimi kisiwa chochote, mji wowote, natambulikana.
Tifu TV inakupatia video mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi. Tafadhali endelea kutufuatilia kupitia channel yetu ya Tifu TV, YouTube, Facebook, Twitter na Instagram. Bila kusahau kudondosha comment yako kwani ni muhimu sana. Tifu TV tupo kijamii zaidi.